Kundi la watoto wenye umri kuanzia miaka 8 hadi 12 maarufu kama Panya Road wamepita nyumba kwa nyumba maeneo ya Zingiziwa, kata ya Chanika, wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam wakiwa na mapanga na kujeruhi kisha kupora mali na fedha. Mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, Amos Makalla, amesema tukio hilo limetokea Jumapili usiku baada ya kundi hilo kuvamia nyumba 23. Nikinukuu maelezo yake, anaeleza kuwa vitoto vidogo, sitaki kuviita panyabuku wala panyarodi, vinapita kwenye nyumba za watu kuvunja vioo, kuiba na kujeruhi. Nimeagiza jeshi la polisi wafanye operesheni. Wengi wamekamatwa. Ni waase wazazi. Mkuu wa wilaya uliyetoa tamko mara baada ya tukio, ni waase wazazi. Muulize mwanao unaporudi jioni, ulikwenda kufanya kazi gani leo, na au anaporudi asubuhi, ulikuwa wapi na nani? Asije kurudi nyumbani na TV akakwambia amebeti, asije kurudi na simu akakwambia amepata kwenye promotion. Muongo. Alimalizia mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam kuongea hivyo. Amos Makalla amesema katika msako huo wamekamata simu nyingi, runinga karibu 13 na fedha zaidi ya shilingi milioni 1. Mkuu huyo wa mkoa aliwataka wazazi wawaulize watoto wao shughuli wanazozifanya na wasipokee mali wanazokwenda nazo nyumbani ambazo hawajui zimetokea wapi. Nikiripotia Mandai TV, mimi ni Billy.